Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mtukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, ya kwamba hadithia visa, huenda wanaosikia hivyo visa wakawa ni wenye fikra na ni wenye kutafakari. Watukufu wa Islam, katika dakika chache tutazungumzia kunako visa mbalimbali ambavyo vimekuja ndani ya kitabu kiitwacho Thumma Ihtadaitu kilichoandikwa na Dr. Muhammad At-Tijani As-Samawi. Katika kitabu hiki mwandishi huyu ambaye amekulia katika familia ya madhhab ya wafuasi wa Maliki anatujuza mambo mengi mbalimbali ambayo alikutana nayo katika safari zake alizofanya, ambazo kwa hakika zilikuwa ni safari za kielimu, na kama alivyosema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salatu wassalam, anasema safiru fa fil asfari khamsu fawaidi, anasema safiri, kwani katika safari kuna faida nyingi, nazo ni faida tano. Na miongoni mwa hizo faida ambazo amezitaja Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anasema ilmun wa adabu, anasema kuna elimu na kuna adabu, na anasema wa suhbatu majid, na anasema katika safari utaweza kuambatana na mtu ambaye ni mwenye rafiki mzuri, mtu ambaye utaweza kunufaika naye. Kwa hiyo Dr. Mahmud Tijani As-Samawi katika safari zake aliweza kufaidika kwa kuambatana na mtu ambaye ni mwema katika safari zake, mtu ambaye alimfanya awe ni mwenye kufanya uchunguzi zaidi katika kuitafuta haki na katika kuielekea njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu tutazungumzia yale yaliyokuja ndani ya kitabu hiki cha Thumma Ihtadaitu, hatimaye nimeongoka, ili kwa yule ambaye ni mwenye akili salama, yule ambaye ni mwenye ufahamu uliokuwa sahihi aweze kuyasikiliza maneno hayo yaliyokuja ndani yake na aweze kufaidika nayo na kufata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu ndani ya Qur'ani tukufu, alladhina yastami'una alqawla, ambao wanasikiliza kauli zilizokuwa ni nzuri, fayattabi'una ahsana, na wanafata kauli iliyokuwa ni nzuri katika hizo. Na anasema hao ndio aliowaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab, na hao ni katika watu ambao wameongoka, ni watu ambao wana akili, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu katika aya hii tukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.